Katika muda wa takriban siku 10, wakazi wa eneo bunge hili la Ol Kalou, hapa ni kaunti ya Nyandarua, wataelekea katika vituo vya kupiga kura ili waweze kumchagua mbunge wao baada ya mbunge aliyekuwa hapo David Kiaraho kuaga dunia. Na kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea hapa Ol Kalou zimekuwa kampeni moto sana, ingawa kuwa wagombeaji wenye wanataka hiki kiti na wagombeaji 9. Kampeni zinaonyesha kuwa ni kinyang'anyiro cha farasi wawili, mmoja ikiwa ni UDA chama tawala ambacho kimesimamisha Samuel Muchina na Sami Kamau ambaye amesimama na chama cha DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na kama vile tumeweza kuona hapa ni mashindano kati ya siasa za miradi ya maendeleo na siasa za maneno. Vile upinzani unavyokuja hapa kutoa serikali makosa na kukemea serikali, nao serikali inakuja hapa na maendeleo. Baadhi ya maendeleo yenye imeonekana hapa ni barabara, kuna miradi ya umeme, kuna ujenzi wa soko za kisasa, kuna pia chuo kikuu cha Nyandarua cha kwanza ambacho kimeanza kutengenezwa hapa. Na naungana na yeye katibu wa Kawi Alex Wachira ndio aweze kutueleza. Karibu sana katibu.
Asante, asante.
Kinyang'anyiro cha Ol Kalou ni yapi ambayo umeweza masuala yapi ambayo yameweza kuibuka na ambayo umeweza kuona haswa kutoka kwa wakazi wa Ol Kalou?
Asante sana Kevin Wachira kwa kunipa fursa hii tuzungumze na Wakenya kuhusu yale yanayojiri. Niseme ya kwamba nimekita kambi hapa Ol Kalou kuzindua miradi ya maendeleo hapa Ol Kalou. Tayari tuko na 36 schemes ambazo zinaendelea za kufanya last mile. Hizo schemes zina gharamia takriban milioni 265, 265 million shillings, na zitaweza kuwekea wananchi nyumba kwa nyumba 2363, 2363. Hizo ni nyumba ambazo hazikuwa na stima. Sio makosa ya William Ruto akiwa rais, kumekuwa na other regimes, lakini hapa tumeona a serious affirmative action ambazo Rais William Ruto ameweka ili kufanya watu wapate stima. Na hii kaunti ya Nyandarua ambapo tupo Nyandarua, tuko na 1.6 billion shillings ya zile stima ambazo zinaendelea, schemes ambazo zinaendelea. Kuna zile tayari zishamalizika, kuna zile ambazo poles zimewekwa chini zinaendelea kumwagwa across the five constituencies za Nyandarua na Kenya mzima. Si ati kwa sababu kuna by election Ol Kalou ndio maana ati kuna poles zinamwagwa Ol Kalou. Hapana. Program ya last mile inaendelea across the country, across the 290 constituencies including Nairobi ambayo iko na slums ambazo stima zilitolewa the previous administration 2018 2029, pia 2018 2019, pia huko kuna program ya stima ambayo inaendelea. Ukienda kule Northeastern 14 counties kuna program ya COSAP ambazo mini grids tunajenga. So we are doing across. So hii wiki niko hapa Ol Kalou kuzindua hizi projects. There are about 36 projects, moja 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 hivi 36 ambazo zitawekea hawa watu 2363. Vile vile asubuhi ya leo tulizindua program ya clean cooking. Unajua kwamba hii program ya rais yenye yako nayo ya kuhakikisha kwamba tuko na 15 billion trees. Kama hatutahamia watu wahame to clean cooking, then zile 15 billion trees will not be a reality, kwa sababu bado tuko na about 65% of Kenyans who are using wood fuel as a source of energy ya kupika. So tumezindua 20,000 cylinders ambazo zitakuwa distributed. Watu wameshajiandikisha tayari huko Ol Kalou kwa bei. Unajua cylinder moja ya 6 kg ukienda kwa duka inakugharimu between 6,000 na 8,000, lakini kama ile fertilizer subsidy ile inatoa fertilizer from 7,000 to 500 to 2,500. Vile vile rais ameweka program ya gasi yetu through.
National Oil Corporation, na hiyo inakugharamia only 1500 unaweza kupata hiyo cylinder ikiwa na proper gas burner na kila kitu. So that is a program ambayo inaendelea. Tulizindua 20,000 cylinders ambazo zitapewa wakaaji wa Ol Kalou. Na niseme ya kwamba kwa sababu kuna wale ambao wako na propaganda ambayo ni mbaya na ni ya kupotosha wananchi. Wanafikiri ati all, kwa sababu tumeweka stima tunaweza toa. Hatuwezi toa stima kwa sababu hii hatufanyi kwa sababu ya Ol Kalou. We are doing because already this is a program that was there. Only that we are accelerating. It's a program ilikuwa pale, imeshawekewa pale pesa kwa bajeti, na vile vile tukiweka alafu tutoe na tunakuja next year kuombea rais kura, tutaambia wananchi aje tukijaribu kutoa. So people should know that the propaganda ile inaendelea ati oh, wamemwaga vikingi kwa sababu oh, wanataka, no, that is ni upuzi, niseme ni upuzi kabisa. Ni watu ambao wanataka kupotosha Wakenya, ni wale ambao wanataka kupatia watu mkono mtupu, maneno matupu. Pale kwa program za rais tumeona rais ako kipaumbele ya kuhakikisha kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea na sio siasa tu ya mdomo pekee, ni siasa ambayo inanufaisha wananchi. Nyandarua County niseme is one of the counties yenye haina university. Already there is groundbreaking that has happened. Now we'll have Nyandarua University. Vile vile ukiangalia stadium, Nyandarua haiko na stadium, stadium inajengwa. JM Memorial Hospital iko pale Ol Kalou inajengwa, a very big hospital. Nyandarua haiko na hospitali. That is development. Whether we like it or not, it is development. Na hata after uchaguzi rais atakuja azindue hiyo program, and from where I sit, watu wetu na haswa watu wetu wa kutoka eneo hii ya mlima, mimi nazidi kueleza ya kwamba for me when I do mathematics, na mimi sio mjinga kwa hesabu, nikiangalia njia ile rahisi sana ya watu wetu wa kutoka hii eneo yetu ya mlima kurudi pale kwa uongozi ni kuhakikisha kwamba William Ruto kwanza amekuwa ameapishwa kama rais 2027, alafu sasa tutafute candidate mmoja. Unajua pale kiwanja itakuwa free, itakuwa empty kwa sababu wale watakuwa nagombea, hakuna mwenye amewahi kuwa rais. Tukimalizia na Rais William Ruto, hakuna mwenye amewahi kuwa rais. So tutatoa mtu mmoja tuseme sasa huyu ndio tunasimamisha, wapambane na wale wengine. And I can assure you, mimi nikiangalia kwa umbali naona hiyo kiti inaweza rudi. That is the shortest route for us, watu wa eneo hii ya kurudisha hii kiti hapa kwa mlima. So wacha tu support serikali. There is serious development going on. Hata tukimaliza hii 265 million shillings tutarudi kwa rais na tumueleze rais, please help us. Watu wa Nyandarua bado hawajatosheka stima kwa sababu bado kuna watu ambao hawatapata stima. So bado hao tutaendelea because we have a bigger vision as under Vision 2030 of ensuring that by the year 2030 kila mtu amepata stima. Na nimalizie na kusema, unakumbuka kuna wakati tulikuwa tunajaribu kuleta ile project ilikuwa inaitwa Adani. We wanted to do transmission lines using PPP. It is unfortunate that 63 years after independence we do not have a step down substation in Nyandarua sub-county, in Nyandarua County, sorry. One of the things that we wanted to do is to ensure that because of the industries that are going to come up hapa in Nyandarua, we wanted to do a substation pale Ol Kalou, tutoe moto kule Menengai. Pale tushaanza kutengeneza moto through geothermal, to step down moto pale Ol Kalou, then hiyo line iendelee mpaka pale Rumuruti, ili moto unaweza toka pande ya Menengai, na vile vile kama kuna shida pande ya Menengai, moto unaweza toka Masinga through Nanyuki, through Rumuruti and to Ol Kalou. Na vile vile we are almost completing a line from Lessos. Tushamaliza line ya Lessos na it was commissioned by the president last year December, Lessos to Kabarnet, and now we are doing a line from Kabarnet to Rumuruti. So vile vile kama hatungekuwa na moto pale Menengai, hiyo line ilikuwa itusaidie tukiwa na changamoto from Menengai, moto unaweza kuja from Lessos uende Kabarnet, ukuje Rumuruti, then ukuje pande ya Ol Kalou.
Na vile vile ukiwa Rumuruti, kwa sababu tunamaliza hiyo laini ya kutoka Rumuruti kwenda Nanyuki. Sasa watu wa Mlima Kenya wanaweza pata moto kutoka Lessos, na hiyo moto ya Lessos inatoka Uganda na vile vile inatoka Olkaria. So there is a lot of development projects that are happening across the country, and His Excellency the President is focused. Affordable housing is happening, barabara zimeanza kujengwa, zinaendelea kujengwa, programs za maji zinaendelea, agriculture inaendelea. This is the Singapore that we want. This is the journey to Singapore. Thank you.
Asante sana. Asante sana Katibu Wachira.
Asante.
Huyo alikuwa katibu wa Kawi Alex Wachira akituelezea baadhi ya maendeleo ambayo watu wa Ol Kalou wameweza kupata na wataendelea kupata vile serikali inavyoendelea kufanya kazi.
Yes.
Na sisi tuko hapa tutaendelea kukujuza mambo kadri yanavyotokea hadi siku ya uchaguzi, hiyo ni tarehe 16 mwezi Julai. Asante sana.
Naam, shukran sana Gishuki Wachira. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu ambaye alikuwa anakujia moja kwa moja kutoka katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, zikiwa zimesalia tu siku 10 kabla uchaguzi mdogo katika eneo hilo kuandaliwa. Amekuwa hapo akizungumza naye katibu wa Wizara ya Kawi Alex Wachira, ambaye ameangazia tu baadhi ya miradi ambayo serikali imekuwa ikitekeleza katika eneo hilo na miradi ambayo itaendelea kutekelezwa, na vilevile akisema ya kwamba serikali imejitolea kuhakikisha si eneo hilo tu pekee ambalo linanufaika na kwamba miradi ya maendeleo inatekelezwa kote nchini. Tutazidi kufuatilia taarifa hiyo kwa kina kuhusu matukio yanavyojiri katika eneo la Ol Kalou na kukupa maelezo kadri tunavyozidi kuyapata. Lakini kwa sasa hivi, mtazamaji, tupumzike, tutarejea na mengi zaidi hapa kwenye Darubini.